Nilipo niko sehemu ya Kilifi Mnarani, na ikawa hawawezi kuswali kwa sababu tatizo lao lilikuwa ni maji. Wakaomba wafanyiwe kisima ili waweze kuswali. Yatoka kwa mama yetu mmoja alioitoa ni amana ya binti yake aliyoenda mbele za haki. Mwenyezi Mungu amrahamu, Mwenyezi Mungu amtanganye na wema.
كشوق الليالي لضوء القمر، كعشق اليباب لقطر المطر، نجيء وفي راحتينا الضياء، نقاء وحبا لكل البشر.
حي على الصلاة.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa mara nyingine tuko Kilifi Mnarani kuja kufungua rasmi kisima chetu, walillahi alhamdu, tulichokichimba sehemu ya baharini. Wavuvi ilikuwa wanadhiki na watu wakija kutafuta samaki na kufanya biashara walikuwa na dhiki, wakitaka kuswali hawawezi kuswali. Msikiti wao ambao kwamba uko hapa ilikuwa hauna maji, lakini walillahi alhamdu, kwa amana tuliyopata kutoka kwa mama yetu aliyosema kwamba amana hii ni sadaka yenye kuendelea kwa binti yake aliyoenda mbele za haki. Tulikuja wakati wa nyuma kuja kuanzisha mradi kama huu, na leo walillahi alhamdu mradi umekamilika kama mnavyoona. Maji nimeyaonja, mashallah, husemi kama uko baharini kwa namna maji yalivyokuwa tamu, na hiyo ni taufiki ya Mungu na uwezo wake Mungu. Bali sitoshe, kisima kimetoa maji mingi sana, ambapo kwamba hata watu hapa wameshangaa kwa namna kisima hichi kilivyotoa maji. Lakini twasema ni taufiki ya Mungu na Mwenyezi Mungu kutakabali sadaka za watu, ni ishara hiyo kuonesha ameliridhia jambo kama hilo. Mwenyezi Mungu aitakabali sadaka kama hii, na Mwenyezi Mungu amwekee mwenyewe katika mizani hasanati yake, na huko aliko apate ujira kwa kupitia kisima kama hichi. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Hapa niko na baadhi ya wavuvi na mzee wetu ambaye kwamba yuko sehemu kama hii, tutamkaribisha naye atupe mawili matatu. Karibu sana mzee.
Ndiyo, nashukuru sana kutembelewa na wageni watukufu kama nyinyi hapa kwa malengo haya ambayo umeyaongea, uchimbaji wa kisima ambacho ni muhimu sana kwetu sisi Waislamu, na msikiti wetu uliokuwa hauna kisima. Kisima cha kwanza kilichochimbwa kilikuwa kimekufa na watu wanapata shida sana katika mambo ya kuswali, lakini Mwenyezi Mungu akawaleta nyinyi wageni watukufu mukaweza kutuchimbia kisima, na hii ni shukurani kubwa sana. Tumefurahika sana tena sana, na hili litafanya ibada ya Mwenyezi Mungu iendelee kama kawaida. Sina mengi isipokuwa ni kuwashukuru nyinyi wageni mliopoteza wakati wenu mpaka kuweza kutufikia sisi hapa kwa malengo kama haya. Kama ulivyosema kwamba huyu ni wakfu wa mtu wenu, basi ni kheri kubwa sana kufanya mambo ya khairati ya namna hii, kwa sababu hili ni wazi kwamba mwenye kujenga kisima hii ni sadakatu jaria, itaendelea milele na milele tena, na ni kheri kubwa kwa jumla. Twashukuru sana na Mwenyezi Mungu awape imani, muzidi kuendelea na mambo mema kama haya.
Amin ya Rabbi, amin, amin. Shukrani sana mzee wetu, barakallahu fik. Ni shukurani kutoka kwa mzee kwa kusema ya kwamba wameshukuru kwa kupata jambo kama hili. Hapa watu wataswali kwenye maji haya kutawadhia, bali kwa lingine ni kwamba wenyewe wasema alhamdulillah, ilikuwa tukija hapa baharini jua ni kali na hatuna maji ya kunywa, lakini leo kwa kupatikana kisima kama hichi watu wataweza kunywa maji na roho zao kumakinika na kutulia. Mwenyezi Mungu Awabariki sana. Na mamangu uliomtolea sadaka binti yako, wewe pia Mwenyezi Mungu akujaze kila la kheri kwa kuwa na hima na moyo wa kutaka binti yako apate aliyo kheri huko alikoenda mbele ya Allah tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu ambariki na Mwenyezi Mungu huko alipo amtengezee mambo yake, na siku ya kufufuliwa ampe kitabu chake kwa mkono wake wa kulia, ikiwa miongoni mwa sababu hizo ni kisima hichi kiliyoko Kilifi Mnarani. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
أحسن لغيرك بالعطاء تجد السعادة.